Mzuri wa AFA Fashion Night, na tuko na Zailisa kama balozi, lakini pia tuko na Ana Collection. Madam, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Usiku wa leo umekuwa mzuri sana. Vazi la Zailisa wengi wamelipenda, volcano hii imetokana na nini?
Ni idea tu, niliwaza kitu kama yeye kama barozi kwenye AFA Night atoke vipi, ameshavaa vitu vingi, taa nini. Kaja idea ya volcano eruption. Yeah. Ndio nikawaza hilo wazo, then nikaanza kufanya painting.
Wakati tunamuuliza mara ya kwanza kuhusiana na gharama za hili vazi, akasema Ana ndo atakuwa na jibu sahihi. Hili limekosti kiasi gani?
Na pia sio mbaya ukituelezea kuhusiana na labda ni material namna gani ambayo pia imehusika kwenye utengenezaji wa gauni hili.
Okay, material yake hii ilikuwa Milano ya kawaida. Kitambaa kinaitwa Milano. Kilichofanyika ni process ya kubadilisha hii kitambaa kupata material unayoitaka. Huo ni ubunifu. Unachukua rangi, unachanganya, una paint, una shade, unapata kitu kama hiki.
So umepaka na rangi ili kuipata volcano.
Yes, ni gauni iliyokuwa painted. Umeona, na kufanywa shading ndio unapata kitu kama hivyo. Ni manipulation.
Na limetumia muda gani?
Nimetumia takriban mwezi.
Mwezi mmoja.
Yes. Kwa sababu painting ni taratibu. Una paint, unapuliza rangi, unabadilisha rangi, unafanya shading, unatafuta, unachora pattern unayotaka ya fire. Yes, inatumia muda kidogo. Unafanya unaacha, unafanya unaacha, mwisho wa siku.
So ni gharama gani?
Bado sasa ndo nimelitoa, nitarudi nitaambia gharama zake kwenye website yetu ya Ana Collections.
Okay.
So nitaweka price tu, haina shida.
Tulikuwa tunaongea na Zailisa, tukamuuliza ni vazi gani ambalo lilikuwa gumu kwake kulivaa. Akatuambia ni lile ambalo ulimwekea linawaka taa taa lile.
Yes.
Ile idea pia ilikuwaje?
Idea, mimi ni mtu pia ni mtu ambaye nimesoma technology. Nimesoma computer science, nafanya fashion tech. Kwa hiyo niliwaza kitu ambacho naweza nika integrate fashion na technology, nikaja na idea ile. Alikuwa anaogopa, lakini umeme mdogo wa betri, wengine wanasema atalipuka, hawezi kulipuka. Yes.
Zailisa ni mtu ambaye amekuwa akiwakilisha Ana Collection kwa muda mrefu sana na anasifiwa sana kwamba anavaa vitu vya gharama, lakini leo tumeona watu wanashindana kwenye mavazi huko. Idea hii ya kusema ulete challenge ya mavazi kama hivyo, tunatafuta mshindi, itakuwa endelevu au ni leo?
Itakuwa endelevu, tunajaribu kuwaibua madesigner wapya katika industry ya Tanzania. Nchi zingine wameweza. Nigeria ukiongelea fashion designer ni mtu mkubwa, lakini Tanzania unakuta bado wako chini. Tunajaribu kunyanyua vipaji vije juu wa Tanzania waone na waweze kuwa support. Yes.
Challenge kubwa imekuwa ni nini kwenye haya mashindano?
Challenge kubwa imekuwepo ni baadhi ya madesigner kuchelewa, vitu kama hivyo, lakini popote kwenye mambo mazuri hapakosi changamoto. Tunafanyia kazi na tunaendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia ni madesigner wametoka nchi mbalimbali. Umeshuhudia South Sudan na DRC, hapa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo mambo ni mengi na shughuli kwa kubwa.
Na kwa mwaka huu pengine labda haikuwa kubwa kwa hivyo, kwa sababu ndo unaanza. Pengine mtu ambaye anataka kujiunga taratibu ni zipi?
Chuo chetu kina intake tatu kwa mwaka, January, April na August. Na kwa hiyo ataweza kutupigia simu, tuna page yetu ya Instagram inaitwa AFA Tanzania, Ana Collection Fashion Academy Tanzania. Na hivi leo kama mlivyoshuhudia tumefungua branch mpya Mwanza Lake Zone, na Zailisa anaenda Mwanza kwa ajili ya kuizindua rasmi branch yetu mpya. Yeah.
Zailisa mara ya kwanza tunamtambua kama ni balozi wa Ana Collection ilikuwa kupitia harusi yake akiwa na Manara, na mara kadhaa tumemwona akiwa na Manara wanaongozana kuja kusaini mkataba na nini. Manara na yeye pia ni balozi wetu Ana Collection au?
Hapana, la Manara sio balozi wetu, lakini ni mtu ambaye anatusupport sana. Ni mtu ambaye anamsupport Zailisa na kupitia Zailisa na sisi anatusupport. Kwa sababu anampenda mke wake, anamsupport sana. Kwa hiyo brand yoyote ambayo inafanya kazi na mke wake anaipush, na tumekuwa tukishuhudia hilo.
Hii ni season nyingine ya AFA Fashion Night, na mwaka jana tunakumbuka tulikuwa pamoja. Safari wa kipindi cha mwaka jana na mwaka huu mmeonaje?
Hii ya sasa hivi imekuwa ni kubwa kama ulivyoona, walimbwende ni wengi, watu wengi wamependeza sana sana. Yani we are taking fashion industry to the next level. Hii ni habari nyingine kabisa.
Okay.
What's the plan kuhusiana na AFA so far?
The plan ni expansion plan tulionayo ya kwenda Lake Zone. Lake Zone tutawafikia na tutakuwa tunafanya matamasha kama haya taratibu taratibu Tanzania nzima. Sasa utakuwa ukiongelea fashion itakuwa ni kama unavyoongelea muziki au filamu au sasa hivi mambo ya uchekeshaji. Kwa hiyo fashion na yenyewe lazima ije juu, vyote tunajaribu kushindana hivi.
Sawa. Zailisa, umesikia tajiri anasema unaenda Mwanza. Umeshafika Mwanza?
Bado ndo wale ananipeleka.
Hujafika Mwanza? Ah, ndo mara kwanza.
Eh.
Okay, unawaambiaje wakazi wa Mwanza kwa sababu unajua watakuwa wamejiandaa kwa ajili ya kumuona Zailisa kwa ikiwa ni mara ya kwanza.
Mi pia nimejiandaa kuwaona wao, natamani kufika, to enjoy, tufurahi pamoja. Yeah.
Okay. Unahisi Ana anakudai kwenye mambo ya kupromote brandi zake za gauni?
Sana sana, anafanya kazi kubwa sana. Yaani naona kabisa nina deni kwake, kuna kitu bado sijafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unawaambia nini labda watu ambao pia wanatamani kufika kwa Ana Collection kwa sababu kwa ni balozi na imani pia wanatamani kusikia neno kutoka kwako?
Waje, anashirikiana na kila mtu, anafanya kazi.